Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, mbele yako unamwona ni dada yetu mkongwe katika tasnia ya filamu, lakini hasa katika uchekeshaji. Yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria msiba wa ndugu yao, ndugu yetu kwa ujumla Eric, ambao umeibuka asubuhi ya leo. Wengi ndio taarifa zimeanza kusambaa. Tutajaribu kuzungumza naye mawili matatu, experience yake, lakini pia na namna ambavyo alikuwa anamfahamu Eric. Dada Matumaini, heshima yako.
Salama tu.
Kwanza niseme poleni na msiba.
Tumeshapoa baba.
Pole sana.
Asante.
Labda kwa faida ya mtazamaji wangu, Matumaini alikuwepo muda mrefu, kafanya kazi sana mpaka watoto saizi wanakuja kumuona. Kwa experience yako ndogo kabisa na Eric, labda alikuwa ni mtu wa namna gani?
Eric alikuwa very charming. Alikuwa ni mtu mwelewa, nafanya naye kazi, alafu kwenye ufanyaji wake wa kazi, yani iwe umemwalika kufanya kazi yako au ni kazi yake, yeye alikuwa yani hawezi kumnyima mtu kitu katika kuboresha kile ambacho mnakifanya. Yani kwa mfano kama labda mimi tulikuwa tuna kawaida hizi tulikuwa tunafanya naye kazi, tulikuwa tunakaa kambi kutokana na industry ilivyo sasa hivi ya movie kwamba imepungua kidogo kiwango, hakuna CD usambazaji na nini. Kwa hiyo tuna shoot movie tunapeleka kwenye TV. Kwa hiyo tunajitahidi kuweka budget ndogo ili tuendane na soko lenyewe lilivyo kutokana na fedha ambayo tunaipata. Kwa hiyo tulikuwa tunajiorganize wasanii mastaa labda wanne watano akiwemo yeye, unakuta tuna shoot movie labda mimi leo na shoot movie yangu wote wanne na mimi nikiwemo. Kesho tuna shoot movie ya Njegea, kesho kutwa tuna shoot movie ya Kidogo, kesho kutwa tuna shoot movie ya nani ya Eric. Tukimaliza tunarudi tena kwenye movie yangu, hivyo tunaweka kambi ya pamoja. Kwa hiyo kama ni movie yangu mimi, hawezi akakaa kimya eti kwa sababu ni movie yangu mimi ninaharibu akanyamaza. Lazima kuna kitu, kuna idea amepata, atakwambia kati Matumaini, hebu fanya 1 2 3. Yani alikuwa akikaa hivi, yani tulikuwa tunapeana kama director movie kama yake, mimi nakaa director na mdirect, yeye anakuwa yani alikuwa ni mtu, of course alikuwa ni mtu ambaye ana roho nzuri. Alikuwa ni mtu ambaye ana roho nzuri, alafu alikuwa yuko hivi straight. Alikuwa sio mnafiki yule jamaa. Akikasirika unajua kabisa amekasirika. Ukimuuliza anasema alikuwa hawezi kumpaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa. Yes, ndivyo alivyokuwa.
Poleni sana na kupoteza mtu wa namna hiyo, ni kweli lazima iwe ni pigo kubwa sana. Lakini hivi karibuni kuna clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba watu wanasema alikuwa na udhaifu wa muda mrefu. Kuna ukweli gani kwa mtu wa karibu kama wewe katika hadithi hizi? Maana wengine ni kama wamepokea ghafla, wengine wanasema alikuwa na udhaifu. Kuna ukweli gani?
Hapana, yule alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa hata kipindi tuko kambini mara ya mwisho. Tuseme mara mwisho kufanya kazi mimi na yeye pamoja, tulikuwa pale kambi Temboni pale, tulikuwa tumeka kambi ya pamoja kama kawaida yetu. Ulikuwa unamuona tu alikuwa anakohoa kohoa, lakini unajua mtu ndio hivyo, unajua Tanzania tulivyojenga, unajua kuna ugonjwa lakini unajua kawaida tu. Ya, anakunywa dawa, tangawizi nini, unajua kawaida, kumbe ni tatizo kubwa. Hatufanyi check up za mara kwa mara ndio shida. Umeona alikuwa anakohoa, unakuta ikifika usiku anakohoa, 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 anakohoa. Lakini anatafuna tangawizi, we tunashuti fresh. Sasa ikaenda kuna kipindi tena fulani, maana alikuwa anaishi kwa Kidogo, nyumbani kwa Kidogo. Walikuwa tukaenda pale kuweka kambi kwa Kidogo, tukawa tunafanya naye kazi tena pale, bado ile hali akawa anakohoa sana. Mpaka ikafika kipindi akawa anatapika damu. Baadaye tena wakampeleka hospitali hivi na hivi, tena akawa anatapika nyongo. Kumbe sasa ile kifua kimemla. Umeona?
Naam, kama alivyoeleza dada Matumaini hapo, hii inakuja kutupa picha kwa namna gani hawa wenzetu hasa upande wa comedian wanavyokuwa na umoja, ushirikiano, lakini pia kujaliana katika matatizo yao. Na ndo kitu ambacho nakiona kwa sasa, kwa sababu kama ulivyosikia, anajua historia ya ugonjwa wa ndugu yake, anafahamu amehangaika kwa kiasi gani, hatua ya ugonjwa ulivyokuwa. Ni jambo ambalo nadhani tasnia zingine za burudani nchini Tanzania anaweza kujifunza kutoka kwa hawa watu. Mpaka sasa yuko hapa Ni sehemu ya familia kabisa. Katuelekeza mengi, anasema mara mwisho wameonana, Eric alikuwa ni mtu ambaye yeye kwake anajivunia kwa sababu alikuwa haogopi kurekebisha hata kama kazi si ya kwake. Anasema mnaweza mkashuti, akiona mtu amekosea anakwambia kati, mtarudia hata mara ngapi. Wakati mwingine anasema mnaweza mkakosana kambini, lakini alikuwa anahakikisha kazi inaenda vema kabisa. Huu ndio ungwana na ubinadamu ambao unahitajika. Tunazidi kukuletea updates za kinachoendelea hapa msibani kwa Eric. Of course imekuwa ni pigo na ni maumivu kwa watu wengi sana, kwa sababu asilimia kubwa hawakutarajia, hawakutegemea kitu kama hiki. Ila kuna kitu tunaweza tukajifunza kwamba kuna muda watu wanakuwa na majina lakini jamii inakuwa kama inawasahau hivi. Kwa sababu wanakuwa si watu wa kujionyesha, lakini pia si watu wa kuishi maisha feki. Na nadhani katika tasnia ambayo imebahatika kwa watu kuishi maisha yao halisi ni kwenye upande wa comedy nchini Tanzania. Ukimkuta ana gari ni gari yake, kama hana hana kweli. Wamekuwa wakiishi katika maisha ya uhalisia muda wote, wanaridhika na kile walicho nacho. Japo nimejaribu kupiga story kidogo na Matumaini nyuma ya kamera, anasema wenzetu upande wa Bongo Movie au muziki ni watu ambao wanaenda na kiki sana. Huenda pia ndio zinazowasaidia kupata madili mbalimbali, wanapata ubalozi wa makampuni tofauti tofauti, lakini kwa wao si jambo la kuliendekeza sana, huwa hawalifanyi jambo hilo mara kwa mara kwa sababu linakuwa si jambo pendwa kwa upande wao. Lakini mbali na hilo pia ni kwamba ni watu ambao wao wanapenda kuishi maisha halisi. Anasema ni kama kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yao, na amejaribu kushare nasi story kwamba mwishoni kabisa Eric alikuwa anakohoa, anakula tangawizi, anapona, anahisi naweza nikawa sawa, anakohoa, anakula tangawizi, anapona, najua naweza kuwa sawa, lakini kumbe kulikuwa na hali mbaya zaidi ya kifua. Na anasema baadaye alipoanza kutumia dawa alianza kupata unafuu, lakini kulikuwa na hali ambayo alianza kuisikia vibaya kwenye baadhi ya nyama za mapaja. Anasema juzi kati ndo alichukua vipimo kwa ajili ya kwenda kuangalia zaidi kama kunaweza kuwa na tatizo zaidi ya lile ambalo wao wameliona, kwa sababu anasema walianza kuhisi madaktari kwamba huenda labda pia ana saratani, kwamba waangalie kifua, tayari ameshakuwa na kifua kikuu ambacho kiuhalisia kilikuwa kimesha mtafuna, lakini pia kulikuwa na dalili ya kuona kama anaweza kawa na saratani au la. Sasa anasema siku ambayo walikuwa wanategemea ama wanatarajia kwenda kuchukua majibu ambao ni wiki ijayo, kwa bahati mbaya sasa, I mean wiki hii ambayo ilikuwa ni Alhamisi Jumatano, kwa bahati mbaya ndo umauti unamfika kabla hata hajaenda kuchukua majibu. Kwa hiyo anasema wao kama sehemu ya marafiki, lakini sehemu ya karibu kabisa na familia, hawajajua bado mpaka sasa kama pia kulikuwa na tatizo hilo au issue ilikuwa kwenye upande wa kifua peke yake. Tutaendelea kukujuza kinachoendelea hapa. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya ndugu yetu Eric Ford popote atakapo fika katika makazi yake ya kudumu. Nasi tutaendelea kukujulisha kile kitakachojili, maana mazishi kama alivyosema watu wenyewe yatafanyika Mwanza. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale ulipo, maana tutahakikisha unajulishwa kila kinachoendelea.